Safira walijidanganya, walidhania walivyokuwa wanaongea na Petro, walihisi wanaongea na nani? Na Petro, pasipo kujua walikuwa wanaongea na Roho Mtakatifu ndani ya Petro, kiasi kwamba waliongea na Petro akaamua kufanya nini? Kupigisha kona, si ndio hivyo?
Amina.
Lakini mwisho wa siku wanakutana na Petro, Petro anawaambia, kwa nini umemruhusu shetani ajaze uongo mioyoni mwenu na kumwambia uongo wa Roho Mtakatifu? Yaani mimi ningekuwa Anania au Safira ningeshtuka, ah, Petro, nilikuwa naongea na wewe na ulinijibu wewe, Roho Mtakatifu anaingiaje? Mtumishi wa Mungu ambaye juu yake kuna mafuta ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kupitisha majibu juu yako. Wakati wote unapomuongelesha jambo lolote, Roho Mtakatifu anasimama kuwa ni shahidi. Siku moja nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, wakati wote mtu anapoongea na mimi anahisi anaongea na mimi, lakini mimi simsikilizi. Akanishangaza. Sasa watu wanakuja ili wasikilize, wewe wasikilize. Nikamwambia no, hii kazi sio yangu, ni ya Roho Mtakatifu. Sina nguvu ya Mungu. Biblia inasema Roho wa Mungu ana nguvu zote. Akikaa juu yangu ni zile nguvu zimeaminika kubebwa na chombo hiki. Halo?
Amina.
Yeye anayajua yote. Maanake kukaa kwake ndani yangu ndo kunanibebesha hekima yote na maarifa yote ya Mungu.
Amina.
Uwepo mimi wa Mungu ni matokeo ya Roho wa Mungu kukaa, kwa sababu yeye ndo ana uwepo wa Mungu wote. Sasa yeye akiwepo ndo utimilifu wa huduma yake inapotimilika. Mimi ndo nina hekima, imeisha. Na ndio maana Biblia inasema Roho atawakumbusha. Maanake kuna wakati nikiwa katika hali ya kawaida, mtu akinijilia, kinachotokea Roho Mtakatifu anaingilia kati, kwa sababu ni huduma, ananikumbusha hekima zake, maarifa yake, ndio ninayoyatumia kupitisha majibu ya kiungu kwa huyo mtu.
Amina.
Halo?
Amina.
Na ndio maana siku moja nikawa nafundisha kuwa makini unapomwaddress, unapomwita mtumishi wa Mungu. Ukimwita mwanangu, kinachotokea muda huo atadhihirika mwanao. Roho Mtakatifu yuko pembeni, kwa sababu huyo ndio una haki naye. Lakini ukimwita mtume, utume utadhihirika. Ukimwita nabii, nabii atadhihirika. Kwa hiyo yule unayemwita, Roho Mtakatifu ndiye anamvisha ile ofisi ili kudhihirika hapo. Na ndio maana usipende unapomwongelea mtumishi wa Mungu unamuita kwa jina lake. Halo? Ukimwita kwa jina lake atadhihirika mtu, sio ofisi iliyopo ndani ya mtu. Biblia inasema mpokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya huyo nabii.
Amina.
Ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapokea thawabu ya mwenye haki. The same, nikimpokea baba yangu wa kiroho kwa kuwa ni baba yangu wa kiroho, napokea thawabu ya baba yangu wa kiroho. Kwa sababu hizo ni ofisi na zimebeba ndani yake thawabu.